Ya vikapu katika shule ya upili ya Dagoretti. Kambi hii ilijumuisha wachezaji kutoka umri wa miaka 5 hadi miaka 18 na wachezaji wa mpira wa vikapu ya viti vya magurudumu. Kati ya shughuli tajika zilizofanyika katika kambi hiyo ni pamoja na ujuzi wa kimsingi wa mpira wa vikapu, mafunzo ya afya ya kiakili, upandaji wa miti na mechi ya mpira wa vikapu ya viti vya magurudumu. Mradi huu unalenga kukuza talanta na ushirikishaji wa mchezo wa mpira wa vikapu miongoni mwa jamii zilizotengwa kama vile kambi ya Kakuma na Samburu Girls. Kambi hii iliwaleta pamoja wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti nchini na nje ya nchi.
We are at Dagoretti High and we have a basketball camp. But this is not a normal basketball camp. We have integrated basketball and mental health. So today we had a mental health clinic where we talked about suicide, we talked about traumas, because most of our players, when they go out there and they get injuries, some of them get into depression. So we've tackled that. What today we wanted to achieve with one of our partners, Dan Akeo, who is a coach in Boston, America, we wanted to introduce camping because some of our basketball teams don't have a session to just do basketball fundamentals. So today we want to touch base on that, and we are glad that all the kids that are here will be impacted in a different way, because also we have the College Connect people who are scouting. Kama kuna msee ako na talent, lazima tu hapa leo they'll go wata exchange contacts and all that.
Ni camp tumekuwa tukipanga for a while now and I'm glad ime happen na ina happen hapa Dagoretti, mahali Dan Okeyo alianzia, James Wanyewe alianzia, so it's like they're giving back kwetu hapa hivi. Yeah, Dagoretti is one of the like excellent centers za Beyond Hoops. Huko ndo watakuwa wanatumia kudevelop talents. So that's why camp imefanyika huku ili iweze kuonyesha watu kuna watoto wa hii community ya Dagoretti wanaweza participate in basketball.
Leo siku ya leo tumekam hapa as Beyond Hoops na Dan Okeyo na James ambaye yuko hapa kwa Canada. It's to give back to the community through sports. As you can see, venye umeona leo, siku ya leo watu wamechangamka. Siku ya leo tumekam na macoaches, at least wamekam kufundisha hawa watu hii techniques mpya zenye hawajai kuwa nayo. Cause ukiangalia mtaani basketball haiko kwa grassroots sana. So our main focus ni kuhakikisha ya kwamba basketball inaanzia grassroots ikienda ikipanda, na hiyo ndio theme yetu ya leo.